Makamu mwenyekiti wetu alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli, kwani nani ambaye hajasema hivyo? Kila mwenye akili timamu amesema uchaguzi umevurugwa. Na tujitoe kwenye uchaguzi kwa sababu wanajua tumekubaliana nini kwenye vikao. Ndio sababu makamu mwenyekiti kesho anazindua kampeni Ikungi na kesho kutwa yuko Tarime anazindua kampeni. Hii taarifa kwamba alitoa kauli uchaguzi umevurugwa, hiyo wamesema maaskofu, wamesema mashehe, wamesema wanazuoni, wamesema wanasiasa, wamesema waandishi wa habari, hata wao wenyewe wanasema hivyo. Sasa kama makamu mwenyekiti hakumaanisha tujitoe, alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli umevurugwa. Kwani nani mmoja amesema uchaguzi haujavurugwa? Na makamu mwenyewe anazindua huko na wengine tutatawanyika maeneo mengine kuzindua uchaguzi. Swala la kujipanga upya alilolisema makamu ni sahihi. Uchaguzi mmoja unazaa uchaguzi mwingine, process moja ikiisha hukati tamaa, unajipanga upya. That's what it means. Sasa shida iko wapi? Haya, umesema makamu amesema watu wana mawenge, kuna mnyukano Lema visati. Mheshimiwa Kigaila, sikiliza nikwambie ndugu yangu na waandishi wa habari na Watanzania wote mnisikilize. Ukishakuwa na chama cha siasa kisichokuwa na minyukano, hicho chama ni mfu. Kuna wakati viongozi wetu wanapotea, wanakwenda kidogo mbali, lakini hiyo siasa ndio ilivyo. Mkiwa kwenye siasa mnakubaliana 100% siku zote, hiyo safari ya mtoboi. Kuna wakati tunateleza, ambao anaweza kateleza kauli, makamu akateleza kauli, naibu akateleza kauli, katibu mkuu akateleza nauli, lakini kwamba eti tuna mnyukano ambao utaua chama hiki. Sikiza niwaambie. Nimewaambia hiki chama china miaka 30. Kimefika hapa kwa maumivu makubwa yetu wote. Na sisi wote tumeshaapa tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria eti kuna mgogoro Chadema ambao utakigawa chama tuko wamoja, watu watanyukana tu. Kuna mambo mengine tunarekebisha ndani ya vikao vyetu. Kuna wakati mwingine watu unajua watu kwenye mazingira ya kisiasa, politics is dynamic. Kwenye mazingira ya kisiasa watu wanaanza kufika mahali hasira zinapanda, watu wake wameinguliwa mahali anakasirika, unakuta mtu ametoa kauli ambayo inamkwaza mwingine. Hayo yanatokea. Lakini kuna vyama ambavyo usikie hata siku moja vina ugomvi. Kaviulize vimeweka wagombea wangapi wa serikali za mitaa, ndio hapo utakapoamua chama. Hiki chama sio cha Mbowe, wala hiki chama sio cha Lissu, wala hiki chama sio cha Mnyika. Hiki chama ni cha Tanzania wengi ambao kuna wanachadema na wengine wala sio wanachama wa Chadema, lakini wana maslahi na chama hiki kwa sababu chama hiki kina maslahi ya taifa. Sisi ni wajenzi na walinzi wa chama hiki na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Peoples. Kwa hatuna ugomvi, haya ni mambo ya kawaida tu. Nilizungumza hapa mapema swali lake lingine kwamba kwa nini tuna uchaguzi wa ndani ya chama wakati huo huo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni waandishi wa habari, na sangine mtusaidie ku appreciate Chadema ni chama kikubwa, wala hakina serikali, lakini ni chama kikubwa. Hakiwezi kwamba sasa Chadema tunaingia kwenye serikali za mitaa, shughuli nyingine zote za Chadema zisimame zisubiri tumalize serikali za mitaa. Chama kina watendaji wengi. Nimesema kwa muda wa miezi 22 tangu tumeruhusiwa kurudi tena kwenye uwanja wa siasa, tulikuwa tuna kazi kubwa ya kusajili upya wanachama wa Chadema, kuchagua viongozi wa Chadema kuanzia vitongoji, mitaa, vijiji. Kazi ambayo tumeianza mwaka jana. Leo ni miezi 22 imefika, tumemaliza chaguzi za mikoa yote nchi nzima, wilaya zote, majimbo yote, kata almost zote, vijiji almost vyote. Ndio sababu tunaweza kuwa na malengo ya kusimamisha wagombea 90%. Sasa hatuwezi uchaguzi wa serikali za mitaa umekuja au uandikishaji wa daftari la kudumu BVR limekuja, tuamue kuacha mambo mengine yote ya chama tudili na kitu na wakati huo huo zoezi la wapata wagombea lilikuwa linaendelea.